Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hapa Dodoma ni kurahisisha utoaji wa upatikanaji wa huduma za serikali kwa wananchi. Kama mnavyofahamu, Dodoma ipo katikati ya nchi yetu. Hivyo ni rahisi kwa wananchi kutoa maeneo tofauti ya nchi yetu kufata huduma hapa Dodoma, na mojawapo ya huduma hizo ni zile zinazotolewa na idara ya uhamiaji. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuipongeza idara ya uhamiaji kwa kuanza ujenzi wa jengo hili la ghorofa 8 ambalo ninaambiwa litachukua watumishi karibu 1200. Hongereni sana. Mbali na kurahisisha huduma za uhamiaji, jengo hili litaboresha mandhari ya jiji la Dodoma na kulifanya kuwa la kisasa zaidi. Napenda pia kutumia fursa hii kuipongeza idara ya uhamiaji kwa kutekeleza majukumu yake vizuri sana, ikiwemo kupunguza kwa kiasi kikubwa tatizo lililokuwepo la nchi yetu kuwa kichochoro cha kupitisha wahamiaji haramu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Nawapongeza pia kwa kuendelea kutekeleza vyema mradi wa uhamiaji mtandao. Unajua hotuba yangu ilikuwa ya kuwasifu tu, haka tu kadogo ndio kamenivuruga kidogo. Uhamiaji oye! Uhamiaji oye! Nawapongeza pia kwa kuendelea kutekeleza vyema mradi wa uhamiaji mtandao e-immigration, ikiwemo utoaji wa passport za kielektronic, visa za kielektronic, vibali vya ukaaji vya electronics na kadhalika. Natambua pia kuwa mradi wa mfumo wa kudhibiti mipaka unaendelea vizuri. Hongereni sana. Lakini kwa namna ya pekee nawapongeza sana idara ya uhamiaji kwa passport yenu mpya ya kielektronic kushinda tuzo bora katika ukanda wa Ulaya, Mashariki ya Kati na Afrika kwa kukidhi viwango vya ubora wa kiusalama kulingana na vigezo vya shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia usafiri wa anga, yani International Civil Aviation Organization, ICAO. Ushindi huu unaashiria kufikia kwa lengo kuu la uhamiaji mtandao ambalo ni kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, na leo umenikabidhi tuzo hiyo. Asante sana na hongereni sana. Mumejenga heshima ya nchi yetu. Endeleeni kuchapa kazi na tembeeni kifua mbele. Ndugu zangu, naona mvua inakuja sasa, siniashie hapa hapa. Bado mnasubiri kwa hongera, si ndio? Uhamiaji oye! Uhamiaji oye! Pamoja na mafanikio yaliyopatikana, changamoto bado zipo, ikiwemo kuendelea kwa malalamiko kuhusu ucheleweshaji wa kutolewa kwa pasipoti hususan kwa wananchi wa mikoani. Nina uhakika kujengwa kwa ofisi hii hapa Dodoma kutapunguza tatizo hilo ambalo nafahamu wakati mwingine linachangiwa na ucheleweshaji wa vitambulisho vya taifa. Napenda pia, na hivi vitambulisho vya taifa navyo viko Wizara ya Mambo ya Ndani. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa mkandarasi wa mradi huu Suma JKT kuhakikisha mnakamilisha mradi huu. Nina uhakika na Suma JKT wamepewa kazi nyingi, wamezikamilisha. Nina uhakika na hii kazi wataikamilisha vizuri. Kwa hiyo hakikisheni mnaikamilisha, ikiwezekana hata kabla ya mkataba wenu. Wanadodoma na Watanzania wanahitaji jengo hili mapema ili kuwarahisishia kupata huduma mbalimbali za uhamiaji hususan passport kwa haraka. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, Na wasihi viongozi wa mkoa wa Dodoma kuendelea kusimamia vizuri ujenzi na pia upangaji wa jiji la Dodoma. Mzihimize pia taasisi na wananchi wa jiji la Dodoma kupanda miti ili kuboresha zaidi jiji hili. Dodoma ya kijani inawezekana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, ndugu viongozi wote mlioko hapa, bila kumsahau Mheshimiwa Zungu, ninapenda pia kuishukuru sana kamati ya Bunge inayoshughulikia Wizara ya Mambo ya Ndani kwa maelekezo yao na kupitisha bajeti zinazohusu wizara hizi. Endeleeni kuisimamia serikali na nina uhakika tutafanikiwa sana sana. Mwisho kabisa niwaombe watendaji na makamanda wa uhamiaji, chapeni kazi. Chapeni kazi. Ninafahamu changamoto mlizonazo, na bahati nzuri Kamishna Jenerali Dr. Makakala huwa ananieleza, na ndiyo maana nimeeleza mlolongo wa baadhi ya changamoto ambazo tumekuwa tukizikabili. Naomba muamini kwamba serikali iko pamoja na ninyi na inatambua juhudi zenu. Na kwa Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, ninaomba msimamie yale ambayo yanaweza kusaidia kupunguza gharama katika wizara yenu. Mna wizara nzuri sana. Wizara ya Mambo ya Ndani ina combination ya makamanda wa kila aina. Mnaweza mkaitumia baadhi ya taasisi zilizoko ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kupunguza gharama ambazo tumekuwa nazo. Kwa Kamishna Jenerali Dr. Anna, ni kuombe pia muendelee kufuatilia zaidi wale watendaji ambao wamekuwa wakitengeneza visa bandia na kuikosesha serikali fedha ambazo zingeweza kutumika katika shughuli mbalimbali. Ninajua kuna swala ambalo linashughulikiwa na polisi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa vile viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wako hapa, wasilicheleweshe hilo. Wasilicheleweshe hilo la wale watu walioleta stika nyingi tu za visa za forgery na wakashikwa pale airport, ambapo zilikuwa za mabilioni. Nataka lishughulikiwe. Msiangalie sura, msiangalie vyeo. Ninajua ni mtandao mkubwa ambao ulikuwa unafanyika. Sasa nataka mtandao huo wote uondoke, kwa sababu umekuwa ukilikosesha taifa letu fedha. Zile zilizokuwa za forgery zilikuwa za bilioni ngapi? Zilikuwa bilioni 1.4, na kila mara zimekuwa zikija na zinachapishwa katika nchi fulani, zinaletwa, zinapitia airport. Sasa hakikisheni wale wote wahusika wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ndugu zangu makamishna, makamanda, watendaji wote wa kazi hizi nzuri ambazo nimeziona leo, napenda nishukuru tena kwa mara nyingine kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kunikaribisha hapa kwa ajili ya shughuli hii. Mmenipa heshima kubwa. Kamishna Jenerali, endelea kufanya kazi ukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha masuala ambayo yanaikwamisha nchi kwenda mbele yanashughulikiwa vizuri. Na kwa ujumla ni mwanamama unayejitahidi sana kufanya kazi zako, hongera sana. Na ukweli wa kina mama wanaweza, na bahati nzuri wa kina baba wanakuheshimu walioko kule kwako. Nasema uongo wa kina baba? Sauti mbona hamjibu vizuri? Baada ya kusema haya, nawashukuru tena. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi la jengo hili la uhamiaji ambalo ni jengo zuri, lakini muweke consideration lile swala la kupunguza gharama ambazo nafikiri Vile vitu ambavyo ni necessary viweze kuondolewa. Ninawashukuru sana. Mungu ibariki wa uhamiaji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.